Mambo ni mazito na mambo ni mengi sana katika mji huu wa Dar es Salaam. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Lakini pia shara sana kwa wote ambao wanafuatilia matangazo yetu, na nikasema niweze kukusogezea hii nzito. Na hapa ni kama lisaa limepita tangu Niffer aposti picha, na hizi picha ni kama zimechorwa. Picha inaonyesha akiwa yuko kwenye wavu fulani vya ameshika, ni picha kama ya mtoto, lakini kuna picha nyingine tena akaposti, yani ya pili yake akiwa kama kuna barakoa imevalishwa mdomoni. Ni picha za kuchorwa hizi, labda sijajua ni nini, lakini baada ya muda kama lisaa hivi nikatulia, nikaja tena kurudi kwenye page yake, naona ameposti Niffer Family Foundation. Sijajua ni kwa nini, kwa sababu muda mchache tulipata information kwamba kuna barua zilizoandikwa na tukaweza kukusogezea uweze kuzisoma ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV. Na barua hizi zilikuwa ni barua mbili. Ya kwanza ni ya Diva ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, lakini ya pili ni ya Niffer. Na zote hizi zilikuwa zimeandikwa kwamba wanaomba msamaha kwa walichokifanya. Nadhani unajua ndugu mtazamaji kwamba Niffer na Diva walikuwa wanakabiliwa na changamoto au walikuwa wanakabiliwa na tuhuma za kuchangisha watu kwa fedha za maafa kwenye mitandao ya kijamii. Yaani walikuwa wanatumiwa na ishu ya kuchangisha michango kwenye mitandao ya kijamii. Na Waziri Kassim Majaliwa alitoa tamko ya Niffer kukamatwa na kufanyiwa uchunguzi na kuhojiwa kwa nini anafanya hivyo na nani amemruhusu. Lakini pia siku ya jana tuliona Kamanda Muliro akieleza mbele ya waandishi wa habari kwamba wanawashikilia watu wawili hao, na alisema kwamba Diva alikuwa ni miongoni mwa watu wanatafutwa, lakini pia akasema Niffer alikuwa yuko Dodoma, la akasafirishwa kutoka Dodoma akaletwa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano, na wote walikuwa wako chini ya mikono ya jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi. Na hapa tunaona Niffer ameposti Niffer Family Foundation. Sijajua hii maana yake nini, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi na tunajua kwamba kila mmoja ana shauku ya kutaka kujua kwamba walipopelekwa polisi ni nini kimeendelea, kwa sababu either wako walichokifanya walikuwa wamekusudia au walikuwa hawajajua au la. Lakini tunaona hapa Niffer ameposti picha akiwa anaeleza kwamba ni Niffer Family Foundation. Hii ni posta na sijajua kwa nini amefanya hivyo. Labda pengine ni alivyoenda kule kwenye kuhojiwa na vitu kama hivyo, kuna alichojifunza. Sasa amekuja na taasisi yake. Unaweza ukadondosha komenti yako kwamba unafuatilia Bongo5 TV kuweza kujua zaidi. Yes, mambo ni mazito na mambo ni mengi sana katika mji huu wa Dar es Salaam. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Lakini pia shara sana kwa wote ambao wanafuatilia matangazo yetu, na nikasema niweze kukusogezea hii nzito. Na hapa ni kama lisaa limepita tangu Niffer aposti picha, na hizi picha ni kama zimechorwa. Picha inaonyesha akiwa yuko kwenye wavu fulani vya ameshika, ni picha kama ya mtoto, lakini kuna picha nyingine tena akaposti, yani ya pili yake akiwa kama kuna barakoa imevalishwa mdomoni. Ni picha za kuchorwa hizi, labda sijajua ni nini, lakini baada ya muda kama lisaa hivi nikatulia, nikaja tena kurudi kwenye page yake, naona ameposti Niffer Family Foundation. Sijajua ni kwa nini, kwa sababu muda mchache tulipata information kwamba kuna barua zilizoandikwa na tukaweza kukusogezea uweze kuzisoma ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV. Na barua hizi zilikuwa ni barua mbili. Ya kwanza ni ya Diva ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, lakini ya pili ni ya Niffer. Na zote hizi zilikuwa zimeandikwa kwamba wanaomba msamaha kwa walichokifanya. Nadhani unajua ndugu mtazamaji kwamba Niffer na Diva walikuwa wanakabiliwa na changamoto au walikuwa wanakabiliwa na tuhuma za kuchangisha watu kwa fedha za maafa kwenye mitandao ya kijamii. Yaani walikuwa wanatumiwa na ishu ya kuchangisha michango kwenye mitandao ya kijamii. Na Waziri Kassim Majaliwa alitoa tamko ya Niffer kukamatwa na kufanyiwa uchunguzi na kuhojiwa kwa nini anafanya hivyo na nani amemruhusu. Lakini pia siku ya jana tuliona Kamanda Muliro akieleza mbele ya waandishi wa habari kwamba wanawashikilia watu wawili hao, na alisema kwamba Diva alikuwa ni miongoni mwa watu wanatafutwa, lakini pia akasema Niffer alikuwa yuko Dodoma, la akasafirishwa kutoka Dodoma akaletwa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano, na wote walikuwa wako chini ya mikono ya jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi. Na hapa tunaona Niffer ameposti Niffer Family Foundation. Sijajua hii maana yake nini, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi na tunajua kwamba kila mmoja ana shauku ya kutaka kujua kwamba walipopelekwa polisi ni nini kimeendelea, kwa sababu either wako walichokifanya walikuwa wamekusudia au walikuwa hawajajua au la. Lakini tunaona hapa Niffer ameposti picha akiwa anaeleza kwamba ni Niffer Family Foundation. Hii ni posta na sijajua kwa nini amefanya hivyo, labda pengine ni alivyoenda kule kwenye kuhojiwa na vitu kama hivyo, kuna alichojifunza. Sasa amekuja na taasisi yake. Unaweza ukadondosha komenti yako kwamba unafuatilia Bongo5 TV kuweza kujua zaidi.